Kiuhalisia timu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mchezo umemalizika salama. Haikuwa mechi rahisi kwa sababu hii ni dabi. Unaona, hii ni dabi na ukizingatia msimu uliopita Simba tumewafunga mechi mbili mfululizo za ligi. Kwa hiyo walikuwa wanafanya maboresho kwenye timu yao, wamefanya maboresho vizuri. Kiukweli, kiuhalisia kwenye timu mtu mmoja mmoja na wachezaji wazuri sana. Simba niwapongeze kwenye hilo. Wameonyesha upinzani mkubwa na kiukweli kabisa hatukuweza kuwajua muda mrefu kwa sababu timu yao wameibadilisha. Na bahati mbaya sana kwenye mechi za pre-season hatukuweza kuwaona. Tofauti na sisi ambao tulikuwa tunacheza tunaonekana kwenye game zote. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa ngumu, lakini ndio vile vile Young African, Young African. Tuna kikosi bora kabisa, tuna wachezaji bora wa kiwango cha juu kabisa kwenye ligi yetu ya Tanzania hii. Hii ni top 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 club kwa sasa hivi ndani ya Tanzania.
Mjumbe, tueleze wanayanga wakati wanakuja uwanjani walikuwa wanaamini timu yao itashinda. Wengine wanasema 8, wengine wanasema 5, lakini mtani ni kama vile kila kija anaota zile 5 zitakuwepo, mwingine anaota kuna 7, kila mmoja tofauti yake. Na wewe ni miongoni mwa watu uliamini kwamba mnaweza kuwafunga bao nyingi leo si?
Nilikuwa najua kabisa tutashinda. Nilikuwa najua kabisa tutashinda na kiuhalisia, kiukweli kabisa kama zingezingatiwa sheria zote za mpira wa miguu Tanzania, basi naamini kabisa tulikuwa sheria za mpira wa miguu duniani, basi naamini kabisa tulikuwa tuna uwezo wa kushinda goli nyingi sana hii mechi. Mechi ilikuwa inaamuliwa kikosi cha nani kwenye kipindi cha kwanza kabisa.
Unaamini refa hajazingatia sheria sehemu gani?
Naam.
Umesema kwamba kama zingezingatiwa sheria zote za kimichezo mlikuwa mnashinda zaidi ya goli nyingi.
Maana mwamuzi alikuwa na makosa mengi ya kibinadamu.
Kiukweli mimi sitaki kuingilia maamuzi ya mwamuzi, lakini kiuhalisia tu kabisa mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani. Kwa watu wote ambao walikuwa uwanjani wameona, waliokuwa wanaangalia kwa television wameona. Mimi naamini kabisa kama kungalikuwa na ile haki iliyosimama 100% basi tulikuwa tunashinda kwa magoli mengi kwa siku ya leo.
Sawa, tayari mshaingia hatua ya finali, mmeenda kukutana na Azam ambaye ameshingia kwa kishindo mabao 5. Na kumbukumbu ya kuwafunga kwa mikwaju ya penalti kwenye CRDB Confederation Cup. Tunaenda kuiona finali ya namna gani? Na hii ya leo tayari imeshakwisha.
Itakuwa mechi ngumu, itakuwa mechi ngumu mno kupita maelezo kwa sababu Azam FC ni wazuri, tulicheza nao finali ya CRDB Federation Cup tukawafunga kwa penalty. Kiukweli kabisa itakuwa mechi ngumu, wamefanya maboresho makubwa, wana wachezaji bora kabisa. Yani nimewafuatilia vizuri, mechi itakuwa ngumu sana Jumapili. Kwa kiukweli kabisa niwaombe tu wapenzi na wanachama klabu ya Yanga wajitokeze kwa wingi Jumapili kuja kuisupport klabu yao. Mimi naamini kabisa tuna uwezo wa kupata matokeo. Tuna uwezo wa kupata matokeo kwa sababu tuna kikosi bora kabisa. Na ukiacha kuwa na kikosi bora kabisa, tuna wachezaji wazuri mno kupita maelezo kwenye ligi yetu sasa hivi. Kwa hiyo sisi, mimi naamini kabisa tutashinda hiyo mechi.
Kwenye kikosi ambacho cha Yanga kimeanza hii leo ni wachezaji wawili tu ambao ni usajili mpya. Unafikiri kuelekea mechi ya Azam kuna haja ya mwalimu kufanya mabadiliko mengi zaidi kwenye mchezo huo?
Sitaki kuingilia masuala ya benchi la ufundi kwa sababu kila mtu ana majukumu yake ya ufanyaji kazi kwenye timu. Mimi ukinipa timu ukiniambia nikakae kwenye benchi, timu itafungwa. Nikimchukua Gamondi nikimwambia akae ofisini kwangu, basi kampuni itafilisika. Kwa hiyo kila mtu ni kwamba afanye kile kitu ambacho kipo kwenye uwezo wake. Lakini ninachoweza kukueleza kabisa, tumefanya maboresho machache sana kwenye kikosi chetu na nadhani unaona kabisa tuna Duke Abuya, tuna Clatous Chama, umeona tuna timu nzuri mno. Yaani ni kitu ambacho kwa sababu mchezo wa mpira unachezwa hadharani, unaonekana kabisa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa kikosi chetu tutapata matokeo mazuri Jumapili, na sisi tutalitetea tena kwa sababu tulipoteza Tanga nadhani dhidi ya Simba kwa penalty, sio? Kwa hiyo naamini tutarudisha likombe. Kila kombe ambalo liko mbele yetu sasa hivi lengo letu ni kulipambania na kuweza kulichukua.
Inshallah.
Tueleze namna ambavyo mnapambana kuhakikisha wanayanga wanapata furaha wanapokushuhudia timu yao. Tunaona usiku kwa mchana mnasafiri, unasafiri na timu, tunamuona president anasafiri na timu, tunamuona makamu, yani vurugu zinakuwa nyingi kuhakikisha kwamba mnapata furaha. Ugumu kiasi gani mnakutana nao sokoni kutaka wachezaji, kwenye viwanja kuhakikisha kwamba klabu na timu inapata matokeo mazuri?
Timu unavyoendelea kuijenga, unakutana na changamoto kubwa. Sisi mpaka kumbakisha Aziz Ki alikuwa jambo dogo. Tulipambana sana, tulipambana sana. Na vile vile kuna watu kwamba walikuwa wanataka kutubomoa, lakini na sisi wenyewe tuliendelea kupambana zaidi kuweza kubakisha kikosi chetu. Kwa hiyo hauwezi kupata jambo rahisi zaidi kwenye timu. Huwezi kupata jambo rahisi kwenye timu, lakini cha msingi Tunashukuru wapenzi na wanachama wa klabu yetu kwa kuendelea kuisupport klabu. Ni waombe tuendelee kuisupport kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kusogea popote pale. Sisi tunashukuru wanavyoendelea kutusupport sisi viongozi, na hakuna kingine cha kuahidi zaidi ya sisi kuendelea kufanya kazi, tuendelea kujitoa. Sisi tunaamini kabisa huu ni msimu wetu mwingine tena, tunaenda kufanya jambo kubwa zaidi kwenye ligi kuu na vile vile tunaenda kuweka alama kubwa zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa tafsiri hiyo nadhani tree table ipo. Mataji matatu yani.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu inshallah.
Inshallah.
Tuombe Mungu inshallah, tuombe Mungu inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Shukrani.
Asante sana.